Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity. Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?
Mama, uyu ni umwana wawe?
Umwuzukuru wanjye ubu.
Ibibazo yabaye none wowe wamubaye hafi.
Bamuzanye ku bitaro nza mukurikiye tunze mwicara hano.
Humura, arakira. Imana yamurinze.
Uriya ni umwisengeneza wanjye, ise w'uyu mwana ni mubyara we.
Imana yamurinze, ntacyo kibaye.
Inyenzi muzisize.
Ngo inyenzi muzisize?
Turababwira none se tugeze hajya ku kiduveyi babanyatse telefone. Uyu mukobwa ngo amakuru ge garasohotse, tukabaka amapano, tukabaka ibi, ngo hari uwo batse 4000, hari uwo batse 3000. Babanyatse telefone yanjye, baravuze bamfate banambikane. Naragiye ngeze mu Gasenyi hagati, ngeze ku mukuru wabo barankubita nkubita inkoni 40. Nje kunkubita inkoni 40, baravuga
Fimbo 40.
Ninzana imbunda twakoreshaga mu Kiroko Defense turi no gusurishiriza M23. Ndavuga oya pe, ntabwo nasurishirizaga M23, ahubwo ni nk'uko namwe muzaga tukabakira, ni nk'uko nabo twabakiriye. Yarahungiye mu Rubaya, none agarutse bambirinduye, baravuga bandase, bagiye kundasa abandi baranga, abandi bamaze kwanga, sinzi undi uwo yavuye ahita avuga utubukuru ngo nibafate igisu, bahita bagikura mu ntuza muri rumeze nk'uruposheti, guhita akinkubita mu nda, akinkubise mu nda. Ubwo rero arangije rero gendagira mera nk'utuje, mbwira abantu: "Mwa bantu mwe, baranyishe, mubwire mu rugo ikinigi banteye igisu." Arangije rero mbwira bagiye kunjyana ku bitaro, nabo bavuze ngo tumujyane ku bitaro, baramanura bamfata amaguru n'amaboko, begura ibikanda by'iwese, bafata ibyakatse bino byakatse bapfurika muno, bakubita ingumi za muno, mva amaraso mu matwi no mu kanwa na hano, no guhita bantera musiri.
Sasa balimaliza mkamata bakamupiga kisu kutumbo. Sasa balimaliza mupiga kisu bakamukamata bakamutupa mu toilette.
Pole pole.
Chance mu toilette buchafu yote enda kumwili sauf kukichwa. Sasa alikuwa mule, sasa balimaliza enda akajitingiza kidogo, akaenda pembeni, akatoka ndani. Sasa alimaliza toka ndani, après deux jours akasikia azale, akazala. Ile kisu habakutobolaka mtoto bamutoshe, akazala. Après kuzala, bazalendo bakafika pale bakakamata ule mtoto mwenye alizala, bakakamata hivi vipande ya mbao bakamupiga mtoto bakamuua. Bakamaliza muua, ndio huyu mama walimfika vile, ndio vile aliokoka vile. Mama pole, pole kwa jina ya chama, pole sana. Nawaza siwe kama uko na nguvu bakutunze hapa, tutakutunzisha Goma, bakutunze mzuri. Tutamubeba MCZ huyu mgonjwa tutamtumia gari tumubebe Goma apate maswe approprié, atunzwe mzuri, ndio itamsaidia.
Ndio. Matunzo ya ndio.
Papa administrateur.
Mm.
Mie niko Dr. Rodrigue, tumupeleke na
Hmm?
Alikuwa alikatala enda Goma, kwa naomba kumsensibiliser, mais nous on voulait le suivi qu'au niveau ya Goma.
Tukujyane Goma.
Bagiye kureba papa,
Nta kibazo papa, bazamutumaho tukujyane Goma, tukuvurireyo,
Parce que j'ai intervenu deux fois, le premier jour
Ni
tukwiteho.
et deuxième jour.
kumubeba Goma, tunamtunzishia Goma juu hapa unaona maisha yenye iko
Normalement.
bagiye kumureba buno kabaretse manze yaza.
ndani. Eh?
Papa,
Iyi ari ikinigi,
Twe turi kumwe ni watubwiye.
tuba turi kumwe ni we watubwiye
Tulikuwa na baba yako njoo mwenye alituambia jinsi unagonjwa.
ari ikinigi.
Na mamake huyu.
mama.
Mama anakubali, mnaanza kumreferenza kwa mzuri
Mama yake iko wapi?
Oh.
juu ya prise en charge ya mzuri.
Mama, ngwino hano.
Huyu ni shangazi yangu, huyu ni binamu yangu.
Ndio.
Yeye
Mama kuya.
Mm.
Mama, uyu ni umwana wawe?
Umwuzukuru wanjye ubu.
Ibibazo yabaye none wowe wamubaye hafi.
Bamuzanye ku bitaro nza mukurikiye tunze mwicara hano.
Humura, arakira.
Imana yamurinze.
Uriya ni umwisengeneza wanjye, ise w'uyu mwana ni mubyara we.
Imana yamurinze, ntacyo kibaye. Sie kama serikali tutamutunza na atakuwa mzuri.
Merci.
Nihangane Imana.
Mukobwa waguse wamumenye?
Eh.
Tulikuwa tunamuprésenter njo gouverneur wetu wa province ya Nord Kivu. Umesikia?
Kono ano maso nogarebaga neza.
Ah, bon, alipata anesthésie asubuhi.
Macho haiwezi, ndiye alipata shida.
Ndio, anesthésie asubuhi kama ilikuwa ndio.
Kuva mbere cyangwa kubera igikorwa?
Mimi nadhani anesthésie.
Oya da, yari
Ni anesthésie bari Ndio.
Kuva bagukubita ibyo byinyo bazakuvuruza.
muzima mbere pe. Yari muzima.
Kuko ingine kitu awambie, ilikuwa tentative
Ya kumukata kichwa.
Ndio, mtafungula Google
Wewe bagiye kuguca umutwe.
Do.
Mm.
Abandi bari bazanye imihoro n'abandi.
Balikuwa bako na mkata kichwa. Hii ni kisu yenye ilipita hapa.
Inapaswa ni kamba, balitamufunga shingo bamunige, donc bafunge kamba akufa.
Yetu Mungu hawezi kubali, tutawapiganisha.
Le gouverneur du Nord-Kivu a exprimé ses émotions face à cette criminalité qui dépasse le sens humain. Il appelle la communauté internationale à condamner ces actes perpétrés aux civils innocents. Après l'explication de médecins soignants, l'autorité provinciale a ordonné l'évacuation des cas graves de blessés vers Goma, à l'hôpital provincial du Nord-Kivu, pour les soins appropriés en vue de sauver la vie de ces paisibles innocents.
Administrateur, mtafute gari, mama babake akishafika hapa, mtafute gari akuye kwa hospitali iseaje. Babake akuye, batafute gari mulete Goma, tumutunzishe mzuri.
Ango stabiliser, elle peut se stabiliser,
Ambulance basi yenye iko
médicaliser là ça va. Haina problème.
Tukamletea ambulance yenye iko medicalisée.
La pala ne.
Tutamletea ambulance.
Iko kwa kutoka
Wa tufike kurezo tuite ambulance Goma, muletee ambulance yenye iko medicalisée.
Pale haina shida.
Tutamletea ambulance yenye iko medicalisée.
Ile ni carte. Autre cas.
Mama, na wewe walikupiga masasi? Walikupiga masasi wapi?
C'est sensible, hatuwezi
We ni ngambo gani kunyumba? Eh?
Kinigi.
Na wewe ni Kinigi? Na mwingine?
Mwingine
Uko wapi?
Ile haiko sensible.
Mama, wewe walikupiga masasi wapi? Bakura shehe.
Ilipita hapa ikatokea hapa.
Umu.
Mutima wara uswasi.
Ilipita hapa ikatokea hapa. Ndio stable, mimi nawaza hakuna tena shida.
Hii mkono inatumika, unaweza fanya mouvement.
Ma
De son chemin de retour, le gouverneur du Nord-Kivu, Bahati Musanga Erasto, a visité l'hôtel Guest House Murambi, nous sommes à Rubaya. Appartenant à un opérateur économique de la place, cet hôtel avait été bombardé le dimanche 24 mai 2026, je vous le rappelle, par les drones du régime de Tshisekedi. Ici, l'autorité constate le dégât matériel causé.
Kama sawa hapa ni nafasi ya kupokea watu, haiko habitation ya mtu, ni hotel. Mlikuwa mnalala watu na kunapiga bombe hapa. One kama ni yenye wanatumikisha ni unyama, yenye wanatumikisha iko wanadamu, wanatumikisha vitu sawa ni wanyama, hawana susia mtu yoyote, ni sie ni raia, wanapenda watu wote wakufe. Tshisekedi na bande zake na Ndayishimiye au wakipata pesa wanaishi, wengine wote wanakufa, hakuna shida ingine. Solution ni sie, hakuna mtu mwingine mwenye atatumalizia hii shida, ni sisi wenyewe wenye tutasaidia population yetu tuitoshe kwa hii shida hii. Hii bomu ni drone ilitoka Kisangani. Drone ilitoka Kisangani ndio ilipiga hapa, ndio ilipiga kwenye uliona Kinigi, ilitoka Kisangani. Lakini hiyo hoteli, mwenye hiyo hoteli anaishi Ulaya. Ni mfanyabiashara, alikuya jenga hapa, na hii famu ya juu ni yake, alikuya akajenga hapa, kwani akwe napokea watu wapate fasi ya kulala hapa Rubaya.
Porteur de messages de réconfort, Bahati Musanga Erasto appelle à l'unité, la cohésion communautaire, ce qui est la vision de l'AFC M23.
Il a promis renforcer les mesures sécuritaires avant de recevoir l'appui total de la population malgré les moments durs qu'ils ont traversés pendant 2 à 3 jours. Ils ont juré apporter soutien à l'armée révolutionnaire congolaise, à la tête le général-major Sultani Makenga. Quelques jours après le bombardement aveugle par drone et attaque de la cité de Kinigi en territoire du Masisi par le FARDC Wazalendo FDLR, le gouverneur du Nord-Kivu, soucieux de sa population, s'est rendu sur place pour évaluer le dégât humain et matériel et apporter réconfort aux familles des victimes. Sur place à Kinigi, où il est arrivé ce 3 juin 2026, il est 8 heures du matin. Bahati Musanga Erasto, à la tête d'une forte délégation provinciale, visite le site où une dizaine de maisons d'habitation et boutiques ont été bombardées par des drones du régime de Kinshasa. Tout est devenu cendre, constate avec regret l'autorité provinciale. Nous sommes en plein centre commercial de Kinigi.
Unaona hii raia waliwarunguzia manyumba, iliumiza watu na iliua watu. Utafika kwenye drone zilipiga hapa kwa miti na kwa kanisa. Unaona na ile nyumba pale, una nafasi kwenye walipiga. Unaona hapa waliunguza manyumba. Ndio shida ya government. Ile ni kawaida, hao wanaua watu kila siku, kwani hao haiko wenye, haiko Mungu. Mungu ndio iko na nguvu zote za kusema mtu atakufa siku gani, au ni kuzungumuza peke yake.
Sur la colline surplombant le centre de Kinigi, c'est là que l'école secondaire, l'église et le centre portant le même nom n'ont pas été épargnés par les drones. C'était aux environs de 16 heures. Plusieurs morts, des blessés graves, de biens des populations pillées par les FARDC, les Wazalendo FDLR ont été enregistrés. Karengabo Fonda est le révérend pasteur de l'église de la CBCE Kinigi et le préfet d'école Hategeka. Ces derniers n'ont pas manqué à exprimer leur émotion. Bref, ce qui leur est arrivé.
Yenye ilipitikana hapa, jo drone ikakuja ikaharibisha kanisa na masomo hata na mashamba ya miti yote ikaharibika, na tulishangaa vraiment kushambulia masomo na kanisa. Ile ni sikitiko kwetu, kwa sababu masomo haihusike na mambo ya politike na eglize haihusike mambo ya politike. Hatuseme kama tuko wa politicien na hii masomo iko ya Kristo, lakini mambo yote hapa imeharibika. Wenye walitupa drone hapa, drone ni za government ya Congo. Mais vitu yenye iliharibika ni mingi sana, na wengine walipata majeraha. Sisi wakaji tunasikitika, tunajua Congo iko government sawa nchi zingine. Nchi zingine zinashughulika na raia na zinachinga raia wake, lakini sisi tunasikitika kwa sababu government hajishughulikie.
Wazalendo wamekuja pamoja na jeshi la FARDC na wamekuja kushambulia jeshi la M23, na madhara ni kwamba wamepiga masasi hata na mabomu zimeshambulia masomo yetu, manjanja imetoboka na mamire ya maklasi zimwa zimepata masasi, na hata maji ambayo ilikuwa ikisaidia kwa toilette za wanafunzi nayo imeharibika.
Hii ilipitikana ilikuwa siku gani na ilikuwa saa ngapi? Wanafunzi walikuwa wapi?
Vita imeanza siku ya tatu ya juma jana, na kila mara wakati ilikuwa ni usiku, wazalendo walikuwa wakija kupigana na jeshi la M23 ambalo lilikuwa likilinda usalama, na wamefanya siku 4 ama 5 na wakikuja kushambulia eneo. Wazalendo wamekuja kushambulia eneo na kusimamisha kwanza kazi za masomo, na hivyo watoto tumewarudisha, na tangia vita ianze watoto walikuwa hawasomi.
Kwa nini hamsomi?
Tulikuwa tukisoma, tulikuwa hatusome sababu ilikuwa ni vita, hatuwezi soma ndani ya vita. Ujumbe ambayo tunaweza kuwa nayo ni kwamba vita ni kitu mubaya, ni kwamba wazalendo na gouvernement ya Kinshasa wangejikaza waache vita, kwani vita inaleta madhara mingi, na wakati ndani ya vita hakuna development.
Na nikusema kwa leo mashule hayaanza ama hamuyafungula milango ya masomo.
Leo njo viongozi wametuambia kusema tupime tuitishe watoto kupitia wazazi, na leo njo siku yetu ya kwanza ya kurudia shule. Ile ni shida ambayo ni shida mama kabambi sana, na nitaprofite presence yenu kusema mtusemee kwa ngazi za yulu paske sie hatuwezi kuwa amezida kuréparer ile maji.
Ni kusema hao wazalendo na FARDC walifanya siku ngapi hapa ama saa ngapi? Walibaki ama waliishi katika shule hili? Walifika hapa?
Walikuwa wakija katika saa za usiku, wanapiga piga masasi, wanapiga mabombe kisha wanarudia. Walikuwa wakibakia ngambo za Kavuta, Kasenyi, Makatobotobo, ilikuwa hiyo ni maeneo za kando kando ya masomo yetu.
Na kwa leo wako wapi sasa?
Kwa leo jeshi la kina nguvu limekuja limepiga marufuku, wamekusha rudia kwenye walikuwa wametoka ndani ya mashamba.
Hii manguo ni ya wanafunzi?
Hapana, hii ni manguo, ni uchafu ambayo wameachilia hapa wakati walikuwa wakija kupigana.
Au centre de santé de Kinigi où nous arrivons sur la même colline, des traces de tirs sont visibles. Ici, deux blessés graves, une fillette de 13 ans et un habitant témoignent avoir reçu des coups de machette lorsque le Wazalendo venait de piller un porc et leur téléphone. Un autre cas frappant, une femme enceinte de son état avait été poignardée au ventre par les Wazalendo avant d'être jetée dans une toilette. Nous sommes à Kinigi. C'est après 2 jours qu'elle fut sauvée. Son bébé, qui venait de naître, fut aussi tué, fut tué plus tard par ce même Wazalendo FDLR, a-t-elle témoigné sur son lit de malade.
Maze mbona bafunze inzugi, ndatureka barashitura abandi abandi bahunga, kandi tukababwira musubire mu mazu yanyu nta kibazo. Ubwo rero niho batubaje none ngo inyenzi muzisize.
Ngwinyenze muzisize.
Turababwira none se tugeze hajya ku kiduveyi babanyatse telefone. Uyu mukobwa ngo amakuru ge garasohotse, tukabaka amapano, tukabaka ibintu, ngo hari uwo batse 4000, hari uwo batse 3000. Babanyatse telefone yanjye, baravuze bamfate banambikane. Naragiye ngeze mu Gasenyi hagati, ngeze ku mukuru wabo barankubita nkubita inkoni 40. Nje kunkubita inkoni 40, baravuga
Fimbo 40.
ninzana imbunda twakoreshaga mu Kiroko Defense turi no gusurishiriza M23. Ndavuga oya pe, ntabwo nasurishirizaga M23, ahubwo ni nk'uko namwe muzaga tukabakira, ni nk'uko nabo twabakiriye. Yarahungiye mu Rubaya, none agarutse bambirinduye, baravuga bandase, bagiye kundasa abandi baranga, abandi bamaze kwanga, sinzi undi uwo yavuye ahita avuga utubukuru ngo nibafate igisu, bahita bagikura mu muza muri rumeze nk'uruposheti, guhita akinkubita mu nda, akinkubise mu nda. Ubwo rero arangije rero gendagira mera nk'utuje, mbwira abantu, mwa bantu mwe baranyishe, mubwire mu rugo Ikinigi banteye igisu. Arangije rero mbwira bagiye kunjyana ku bitaro, nibo bavuze ngo tumujyane ku bitaro, baramanura bamfata amaguru n'amaboko, begura ibikanda by'iwese, bafata ibyakatse bino byakatse bapfurika hano, bakubita ingumi za muno, mva amaraso mu matwi no mu kanwa na hano, no guhita bantera mu siri.
Sasa balimaliza mkamata bakamupiga kisu kutumbo. Sasa balimaliza mpiga kisu bakamkamata bakamutupa mu toilette. Chance mu toilette buchafu yote enda kumwili sofu kukichwa. Sasa alikuwa mule, sasa balimaliza enda akajitingiza kidogo, akaenda pembeni, akatoka ndani. Sasa alimaliza toka ndani, après 2 jours akasikia azale, akazala. Ile kisu habakutobola kama mtoto bamutoshe. Akazala, après kuzala bazalendo bakafika pale bakakamata ule mtoto mwenye alizala, bakakamata hivi vipande ya mbao bakamupiga mtoto bakamuua. Bakamaliza muua, ndio huyu mama walimfika kwa vile. Ndio vile aliokoka vile. Mama pole, pole kwa jina ya chama, pole sana. Nawaza siwe kama uko na nguvu bakutunze hapa, tutakutunzisha Goma, bakutunze mzuri. Tutamubeba MCZ huyu mgonjwa tutamtumia gari tumubebe Goma apate maswe approprié, atunzwe mzuri, ndio itamsaidia.
Ndio. Matunzo ya vraiment. Ndio.
Tena papa administrateur, mie niko Dr. Rodrigue, tumopere tena leo.
Muri
Alikatala.
Alikuwa alikatala enda Goma, tunaomba kumsensibiliser, mais nous on voulait les suivi qu'au niveau ya Goma.
Tukujyane Goma.
Bagiye kureba papa.
Nta kibazo, papa bazamutumaho tukujyane Goma, tukuvurireyo,
Sasa je crois intervenir deux fois, le premier jour
Ni
tukwiteho.
et deuxième jour.
kumubeba Goma, tunamtunzishia Goma juu hapa unaona maisha yenye iko
Normalement.
Bari kureba buno kabaretse manze yaza.
ndani. Eh?
Papa
Iyi ari ikiniki.
Twe turi kumwe ni watubwiye.
tuba turi kumwe ni we watubwiye
Tulikuwa na baba yako njoo mwenye alituambia jinsi unagonjwa.
Ari ikiniki.
Na mama yake huyu.
Mama
Mama yake yuko wapi?
mama yake.
anakubali, mnaanza kumreferenza kwa mzuri juu ya prise en
Oh.
Mama,
charge ya mzuri.
Huyu ni shangazi
ngwino hano.
Ndio.
yangu, huyu ni binamu yangu. Ndiye alifanya.
Mama kuya.
Nishimwe.
Mama, uyu ni umwana wawe?
Umwuzukuru wanjye ubu.
Ibibazo yabaye none wowe wamubaye hafi.
Bamuzanye ku bitaro nza mukurikiye tunze nicara hano.
Humura, arakira. Imana yamurinze.
Uriya ni umwisengeneza wanjye, ise w'umwana ni mubyara we.
Imana yamurinze ntacyo kibaye. Si kama serikali tutamutunza na atakuwa mzuri.
Merci.
Nihangane Imana.
Ndio.
Mukobwa wagusuye wamumenye? Wagusuye wamumenye?
Tulikuwa tunampresente njo gouverneur wetu wa province ya Nord Kivu.
Usuri Nani yagusuye?
Umesikia?
Iyi kuno ano maso nogarebaga neza.
Bon, anesthésie asubuhi.
Macho haiwezi. Ndiye alipata shida
Ndio, anesthésie asubuhi Goma ilikuwa inter.
Nogarebaga
Kuva mbere cyangwa kubera igikomere?
Mimi nadhani anesthésie njo.
Oya da, yari
Ni anesthésie barimo asubuhi.
Ndiyo.
Kuva bagukubita ibyo byinyo bazakuvuruza.
muzima mbere pe. Yari muzima.
Kuko ingine kitu abambie, ilikuwa tentative ya
Ya kumukata kichwa.
Estranglement kwa
ndio utafungula
Ndabara
Wewe bagiye kuguca umutwe.
Bible utaona.
ngahariya
Do abandi bari bazanye imihoro n'abandi
Balikuwa bako na mkata kichwa. Hii ni kisu yenye ilipita hapa.
Inapaswa ni kamba, balitamfunga shingo bamnige, donc bafunge kamba akufe.
Yetu Mungu hawezi kubali, tutawapiganisha,
Le gouverneur du Nord-Kivu a exprimé ses émotions face à cette criminalité qui dépasse le sens humain.
tutawashinda, tutawapiganisha na
Il appelle la communauté internationale à condamner ces actes perpétrés aux civils innocents. Après l'explication de médecins soignants, l'autorité provinciale a ordonné l'évacuation des cas graves de blessés vers Goma, à l'hôpital provincial du Nord-Kivu, pour les soins appropriés en vue de sauver la vie de ces paisibles innocents.
Administrateur, mtafute gari, mama babaka akishafika hapa, mtafute gari akuye kwa hospitali iseaje. Babaka kuye, batafute gari mulete Goma, tumutunzishe mzuri.
Inakuwa stabiliser, elle peut se stabiliser,
Ambulance basi yenye iko
médicaliser là ça va. Haina problème kama
tukamletea ambulance yenye iko medicalisée.
la pala ne
Tutamletea ambulance.
iko kwa kutoa Goma.
Wa tufike kurezo tuite ambulance Goma, muletee ambulance yenye iko medicalisée.
Comme ça on
Pale haina shida.
Tutamletea ambulance yenye iko medicalisée.
les garde. Autre cas.
Huyo mama
Mama, na wewe walikupiga masasi? Walikupiga masasi wapi?
c'est sensible, hatuwezi weza
We ni ngambo gani kunyumba?
Kuri Kinigi.
Eh?
Kinini
Kinigi.
Na wewe ni Kinigi? Na mwingine?
mwingine
Uko wapi?
ile haiko sensible,
Mama, wewe walikupiga masasi wapi? Wakura shehe?
ilipita hapa ikatokea hapa,
Umu.
mutima warawusosa.
ilipita hapa ikatokea hapa. Ndio stable, mimi nawaza hakuna tena shida.
Hii mkono inatumika, unaweza fanya mouvement.
Ndio.
Mkono
De son chemin de retour, le gouverneur du Nord-Kivu, Bahati Musanga Erasto, a visité l'hôtel Guest House Murambi, nous sommes à Rubaya. Appartenant à un opérateur économique de la place, cet hôtel avait été bombardé le dimanche 24 mai 2026, je vous le rappelle, par les drones du régime de Tshisekedi. Ici, l'autorité constate le dégât matériel causé.
Kama sawa hapa ni nafasi ya kupokea watu. Haiko habitation ya mtu. Ni hotel. Mlikuwa mnalala watu na kunapiga bombe hapa. One kama ni yenye wanatumikisha ni unyama.
Yenye wanatumikisha iko wanadamu, wanatumikisha vitu za wanyama, hawana souci ya mtu yoyote, ni sie ni raia, wanapenda watu wote wakufe. Tshisekedi na bande zake na Ndayishimiye, au wakipata pesa wanaishi, wengine wote wanakufa, hakuna shida ingine. Solution ni sie, hakuna mtu mwingine mwenye atatumalizia hii shida, ni sisi wenyewe wenye tutasaidia population yetu tuitoshe kwa shida hii. Hii bomu ni drone ilitoka Kisangani. Drone ilitoka Kisangani ndio ilipiga hapa, ndio ilipiga kwenye uliona Kinigi, ilitoka Kisangani. Lakini hiyo hoteli, mwenye hiyo hoteli anaishi Ulaya. Ni mfanyabiashara, alikuya jenga hapa, na hii famu ya juu ni yake, alikuya akajenga hapa, kwani akwe napokea watu, watu wapate fasi ya kulala hapa Rubaya.
Porteur de messages de réconfort, Bahati Musanga Erasto appelle à l'unité, la cohésion communautaire, ce qui est la vision de l'AFC M23. Il a promis renforcer les mesures sécuritaires avant de recevoir l'appui total de la population malgré les moments durs qu'ils ont traversés pendant 2 à 3 jours. Ils ont juré apporter soutien à l'armée révolutionnaire congolaise, à la tête le général-major Sultani Makenga.
Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity.
Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?